Dozen Selection.
Kama ulikuwa unadhani Kanye West ana tatizo la akili, basi futa hilo akilini mwako, potelea mbali huko. Mkali huyo ameweka wazi mwenyewe kwamba yeye hana tatizo au ugonjwa wa akili unaojulikana kama bipolar, ila ametoa angalizo kwamba huenda akawa na tatizo la usonji, yani kinafsi na kihisia. Namnukuu alichokisema, alisema, "For me I believe that in no way I am not bipolar, I am not in some kind of episode, but I may be slightly autistic like a Rain Man, and that part of my superpower." Ameeleza Kanye West akibaini hilo kwenye interview moja na X17 Outside mwishoni mwa wiki hii. Kanye West almaarufu kama Ye alifunguka kwamba kwa Kiingereza alisema, "That the reason why I can produce tracks and design and do some many things, but what I can do, there are two things that I can do, I can accept hate and I can't hate." Kuja kwenye lugha ya Kiswahili sasa, lugha ya Wabantu, wanasema kwamba hiyo ndiyo sababu bado ana uwezo wa kutayarisha ngoma na kubuni na pia kufanya vitu vingi vingine, lakini kuna vitu viwili ambavyo hawezi kufanya navyo ni kuwa na chuki, na hawezi kuikubali chuki katika maisha yake. Kanye West almaarufu kama Ye anafunguka hivyo. Sasa kama ulikuwa unadhani Kanye West ana tatizo la akili, basi wewe utakuwa ndo mwenye tatizo. Mkali huyo amefunguka kwamba hana tatizo hilo na sasa hivi ana tatizo ambalo linajulikana kama usonji. Hii ni Get to Know ya Dozen Selection, mimi naitwa Mbunge wa Mchongo, endelea kusubscribe.